Hizi. Mimi nilianza kushirikiana na Raila nikiwa mwanafunzi katika chuo kikuu. Amenilea, yeye ndiye alinitoa kuwa human resource director in a corporate world, nikipata pesa mingi sana, akanileta kwa siasa.
Kuleta kwa siasa.
Na akinileta kwa siasa, alinileta kwa siasa wakati mgumu sana. Nilikuwa mmoja wale waliyetembea Kenya hii. Alikuwa ameniteua kwa kikundi ambacho tulikuwa tunatembea Kenya hii tukifunza watu wasikubali katiba ya banana. Na nikatembea Kenya mzima. Lakini amewacha mambo fulani muhimu kwa maisha yetu na vizazi vyetu vijavyo. Ukatuzi.
Ambao bado alikuwa analilia pesa kwenda huko.
Ukatuzi. Licha ya kwamba wale waliochaguliwa hawajawajibika, mfumo ni mzuri sana. Na ungefanya kazi vile inavyotakikana, in fact hii vita ya urais ingerudi chini, kwa sababu rasilimali ikigawa sawa kule mashinani, hakuna mtu atataka kwamba mtu yangu akue pale ndio mimi nipate. Jambo la pili ni haki kwenye katiba. Alihakikisha kwamba katiba yetu, ukiangalia kuanzia haki za kibinadamu, all the rights, mpaka dunia mzima ikasema Mwafrika anaweza kutaka mambo ambayo yamemshinda mzungu, itawezekanaje? Jambo la tatu ambalo amefariki akiwa hajatosheka. Kuna jambo nchi hii amefariki akiwa hajatosheka, kwamba sisi tungali maskini.
Vita dhidi.
Amekuwa akipigania tupanue uchumi kwa mwananchi wa kawaida. Ndio sababu unaona watu wanalia. Mpaka alikuwa ameagiza watu wenye hawana mapato wao watapata shilingi 6,000.
6,000 jamani, Wakenya wamelia sana.
What we call social welfare state. Na alikuwa na mpango wake ambao alifikiri kwamba atauendeleza ugeuze nchi hii. Nne ambayo ni muhimu ni mfumo wa siasa. Hata wakati ambao tuko hiyo NADCO report, yeye anapigania tutoke presidential system tuende parliamentary system.
Tuje parliamentary system.